Usikuwe mtu anaenda baraza, unafika unasema ati wewe unaenda kusimama huko unasema wamesema register SHA. Mwananchi anauliza swali anasema, "Bwana chief, ni shilingi ngapi kuregister SHA?" Wewe unasema mimi sijui na mimi sielewi hata hii SHA sana, lakini register tu, mimi nachunga tu kazi yangu. Hata huyo mwananchi akienda nyumbani anajua hii SHA karibu ni mbaya. Chiefs wenye wako hapa na assistant chief, ni shilingi ngapi kuregister SHA? Eh? Ni free, eh? Nilienda mahali nikaambiwa 300. Nikajua hiyo ni huyo chief hajaelewa mambo ya SHA ama alikuwa anatafuta 300 yake ya registration. But kusema kweli, because he's not even registering through him, hajaelewa kwamba registration ya SHA ni free. Meanwhile, we are allowing propaganda itembee kusema registration ya SHA imekuwa expensive, imekuwa namna hii. We need to appreciate ya kwamba you must understand your job. Take time. Hata kama hujasomeshwa kwa mahali, sikiza rais wakati anaongea mambo ya SHA, ama waziri wetu Duale, ama waziri mwenye ako, ama ma PS. Lazima you take time to appreciate the government policies that are in place. Number two, please, I have come here to tell you, ugonjwa moja ambaye inatukosanisha na Wakenya wale ambao ni wengi, sisi ni small percentage wa public service, lakini tunawahangaisha wananchi kwa sababu ya mambo ya ufisadi. Corruption ndio inafanya sisi tupate jina mbaya. Please, let us be diligent public servants who are faithful to the people and faithful in the administration of the resources of the people. Let us avoid corruption. Wewe ni chief, watu wanataka signature yako, usiwamwambie unilete kitu ya signature. Wewe ni OCS, watu wamekuja kureport kesi kwa police station. Don't charge the people of Kenya. Wewe ni OCS, watu wa bodaboda wamefanya kazi yao. Wewe unasimamia police officers wenye wana collect bribes kwa watu wa bodaboda. Wewe ni police officer, uko kwa traffic, lakini kazi yako hata huangalii. Umeweka roadblocks barabara kutoka Nairobi mpaka Mulot, roadblocks karibu sita, lakini yote hakuna kitu unaangalia. Huangalii uwizi ya sijui madawa, huangalii mambo ya trophies, animal trophies or anything. Kazi yako tu, gari ikikuja, unakunja mkono, unapewa yako, unaenda. Hiyo, that is not acceptable. That is not acceptable. Hiyo ndio inatufanya tukuwe na enmity na watu wa Kenya, na lazima tupambane. Na nilisema juzi, na DIGs wote wawili wako hapa, lazima tufikirie njia gani tutahakikisha kwamba our traffic officers watakuwa diligent officers. Siku gani? Na mtu asiserve kwa traffic ati for lifetime. Mtu afanye traffic miaka 3 asonge, mwingine akuje asonge, ama namna gani? Mtu atoke traffic aende ASTU, atoke ASTU aende ingine, atoke hapo aende general duties, ama namna gani? Niliwaambia watu wengine juzi, kutoa mtu ya traffic, kupea yeye transfer ni ngori. Wakati IG tu ametangaza transfer ya traffic officer, MCA anapiga simu, mbunge anapiga simu, sijui nani, chief anapiga simu, anasema huyo ni mtu mmoja tu tunategemea kwa community yetu akae kwa traffic. Ukimwambia, "Usijali, tunataka tupromote akuwe mtu mkubwa," anasema hataki ukubwa kabisa, anataka tu kukaa kwa ile. Ni nini hii iko kwa roadblock? Huyu mtu hataki hata kuwa mtu mkubwa. Ukienda utembee, wakati police officers wengine wanaomba, wanasema, "Mnisaidie kupromotiwa kwa merit," mtu ya traffic hataka hata promotion ya merit, anataka kukaa pale kwa traffic. We need to make sure that we are rotating these police officers and make sure that there is no complacency on the part of our police officers. And we must all of us fight corruption. Because wananchi wako hapa. Pia nyinyi mnajua tu makosa umefanya. Because it takes two to tango. Hii ni nini inakufanya wewe kama conductor ama driver ya gari, ukishafika tu roadblock, unatoa tu pesa hata hujaulizwa na mtu? Hata huyu askari hajauliza, wewe ushatoa. Why?
Si wewe unajua gari yako haujapeleka service, ndio? Haujapeleka inspection, haina side mirror, haina fire extinguisher, haina nini. So the first thing, lakini also wananchi wengine wanasema wanatoa kwa sababu kufanya kesi na polisi inachukua time na lazima usonge. So unatoa ukiendanga. So we must take position ourselves to see how we can jointly put our hands together to fight mambo ya corruption kusonga mbele. Hii Narok tumeambiwa kuna shida kadhaa, mambo ya mashamba. Nimekubaliana na nyinyi na nitapeleka ujumbe kwa Lands Ministry kwamba it is important for land officers to be more diligent, na also mambo ya corruption kwa Lands Office iangaliwe, ndio inalete watu kupigana na kuletea chiefs na our security officers, including police officers, kuletea hawa makesi yenye hawangekuwa nayo kama mtu angechukua hongo kwa ofisi ya Lands. So I will take that seriously. Meanwhile, let us continue helping our people to make sure that they resolve mambo ya mashamba, wafanye suluhisho kupitia njia ya amani. Muite mabaraza, tuongee pamoja, tuhakikishe kwamba tunasaidiana pamoja. Pia ninajua kwamba kuna mambo ya illegal firearms. Nimeambiwa kuna bunduki haramu zimeanza kuingia haswa pande ya Transmara. Hiyo ni ukweli ama sio ukweli? Kwa nini mnasema kwa low tones? Mnaogopa kusema kwamba kuna bunduki haramu zinatoka Tanzania na kuna zingine zinatoka huko West Pokot mpaka huko Uganda border, zinaletwa zinakuja kupiganisha watu hapa. Nimewaambia police officers here, the Inspector General, the Deputy Inspector General of Police here, in the next one month must, nimewaambia wafanye whatever operation they can do to get rid of all the guns that are found in Narok County. Because this is a place, thank you very much, DIG, this is a place where we don't need even ati watu wanasema tu wanataka guns, ati wanajichunga from their own neighbors. We need to get rid of all those illegal guns. Na kwa hivyo nataka kuambia habari, na nitasema kwa upole, wale wote wako na bunduki haramu warudishe kwa polisi immediately, kwa sababu itakuwa uchungu sana polisi wakikujia. Na narudia tena, wale wote wako na bunduki haramu warudishe kwa polisi, because wakikujia itakuwa uchungu, na itakuwa uchungu sana sana sana. Na nimemaliza. Na mkifikiria ni ile ya kawaida, mtashangaa. Tuko na system ya, na hatutasumbua raia. Hii ya ati zamani police operation ilikuwa ni kupiga wamama, kupiga manyumba, kupiga kuku, kupiga ng'ombe. Hakuna hiyo. Tuko na uwezo kama National Police Service iko na uwezo sasa ya kutoa ile mayai imeoza directly kutoka katikati na kuondoka. Ninaomba tu wananchi watupatie information. Cooperate with the police officers, give us information. The rest is our job to make sure that we get rid of those who have illegal guns. If there was need, if there will be a place where there is need to have NPR, sisi tutaregister NPR, tutafanya kazi na viongozi wenu, watatupatia where there is need, we can reinforce using NPR, because NPR is part of the police service. But for civilians who have illegal guns, I want to tell them that they must get rid of those guns immediately. Kitu ingine hapa Narok, gender-based violence. Na nataka support ya chiefs na assistant chiefs. Kuna ile normalization, na hiyo ni shida iko hapa South Rift yote, iko hapa, iko Bomet, na imekuwa normalization of gender-based violence. Mtu anapiga bibi yake, watu wanasema, wanasikia mtu amelia kwa hapa, anasema, unauliza mtu, "Na nani analia?" Anasema, "Ah, ni baba nani ana discipline bibi yake." Ati ni discipline tu kidogo inafanywa. That is not allowed. There is nothing like a man disciplining or an adult disciplining another adult. That is violence. Hiyo ni vita. And we must confront it directly, head on. We must not normalize gender-based violence. Na pia kuna wamama wanapiga bwana zao. Ukweli ama sio ukweli? Especially wamama wenye washaona bwana yake amekuwa mlevi na kwa bahati mbaya amekuwa addict. Sasa mama anatake advantage, anasema, "Siku zile alikuwa na nguvu huyu, huyu alikuwa ananisumbua. Wacha sasa nikanyage mpaka ajue mimi."
Ati ninamdiscipline ndio awache pombe. Mama, bwana yako akikuwa mlevi na ni is addicted, peleke yeye rehabilitation center. Wewe huna uwezo ya kufanya discipline ya kuchapa bwana yako. We don't want gender-based violence in our country. Pia kuna wale ambao wanasaidiana kufanya FGM. FGM is considered also part of violence against our girls. And I want to say that all the chiefs, kwa location yako, kama FGM inaendelea, wewe chief, you are responsible for that FGM. Hakuna mtu mwingine atakuwa responsible. Na kuna chiefs wanaangalia the other way na kusema hiyo ni culture, iendelee. You need to appreciate. Ambia watoto wote na wazazi wenye wanataka kukeketa wasichana yao, wangojee msichana apite 18 years, yeye msichana mwenyewe ajipeleke aende akeketwe akiwa 19 kwenda mbele. Lakini below 18, those are children, and we must make sure that in areas where there is gender-based violence, including what is called FGM, must be dealt with. Chiefs, mmenisikia? Vile naona sura zenu, you are not convinced. Eh? Ama nyinyi ndio mnataka, mnasema hii ni culture. Mumenisikia, chiefs? So, any case which will be reported where FGM imefanyika, we will also go for the chief, we'll suspend the chief, aende kwa discipline, asongange akienda nyumbani. So that mjue it's not a joke. There is no FGM that will happen without the involvement of the assistant chief and the chief. While the chief, once you have reported to the police, now we will shift the blame to the OCS and the team that they have not done their work to make sure that there is reinforcement. So OCS na chief, you have to work together. Pia mambo ya pombe haramu na bangi na mambo ya cocaine na mambo mengine. We have to make sure that we get rid of all pombe haramu from our locations and sub-locations. Again, kama vile nimesema kwa sehemu zingine, hakuna pombe inaendelea kwa sehemu yoyote yenye chief hajui na OCS hajui. Ukiona Mama Bima anaendelea kupiga chang'aa na anaumiza wananchi, ni either chief na OCS wanashirikiana pamoja to make sure that hiyo pombe iendelee. Again, we will take disciplinary action against any chief and OCS where the area of jurisdiction has this prevalence of these issues. It's okay if you arrest na umepeleka kotini, I understand. Because nimeambiwa saa zingine unafika kotini, kabla hata hujafika hapa, hujafika nyumbani, hata umepitia tu kusalimia rafiki kwa town. Kurudi your area of jurisdiction, unapata ule mtu alikuwa anapiga pombe, ashafika area kabla wewe, kwa sababu ashaachiliwa na kotini. We will also work with our Court Users Association to see what can be done. Pia, mkipata pombe, mwaga pombe yote. Exhibit ya nini? Chukua tu kidogo ya nusu nusu jerrycan upeleke for exhibit kwa government chemist. Hiyo ingine umwage. Na ukistakiwa, tutakupatia Attorney General's office kurepresent nyinyi. Na that is your work as DCC to make sure that any chief mwenye anapelekwa kotini kwa sababu ya kazi yake amepewa support by us, our ministry, through the Attorney General's office. Hakuna chief anafaa kutumia pesa yake kwenda kotini kwa ile kazi amefanya. Lazima apewe allowance ya kwenda kotini ama transport ya kwenda kotini na asapotiwe na Attorney General's office kufanya kesi. There should be no way. Na government ikikuwa fined, sio chief, ni government yote ikikuwa fined. Na sisi lazima tutakuwa diligent kwa kufanya kazi hiyo. So let us support our chiefs. Mwaga hiyo pombe, alafu tutasonga mbele huko. Na pia OCS, msipeleke exhibit mingi kwa police station. Mwaga. Kwa sababu wale askari wako addicted, wanakunywa exhibit kwa police station. So, punguza ikuwe kidogo, ndio isilete ile shida yenye tuko nayo. Na all police officers also who are addicted at their station, let us take them for rehabilitation. Tusiwache hao wakue vile inakuwa. Nimekubaliana na nyinyi. Shida kubwa sana kwa law enforcement is political interference. Yeah, political interference. Mheshimiwa anakimbia anasema, "Toa huyu, toa hiyo," because anajua chief hawezi toka, anakuja, the victim is always OCS, DCC. Hata sio ACC sana, DCC na OCS atoke. DCC na OCS atoke.
From ministry perspective, I have given directions to our ministry officers. Na mnaona SNA ako hapa. PAS ako hapa, Principal Administrative Secretary na SNA. Let us not transfer our officers for mere political expediency ya wale ambao wanakuja ofisi yetu. Officers wakuwa transferred, asante sana, ikuwe ni based on evidence. Your political leader akileta, analeta sauti ya wananchi. Sisi tufanye kwanza investigations mpaka we are convinced kwamba that